Na kutokea ndani ya nchi ya DRC Congo pamoja na M23, taarifa zinasema Congo na M23 waraumiana baada ya mazungumzo ya amani kukwama. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Leo tuko na taarifa kutokea ndani ya nchi ya Congo pamoja na kikosi cha waasi wa M23 nchini humo, huku wakilaumiana baada ya mazungumzo ya amani kuweza kukwama. Taarifa zaidi zimeweza kuthibitisha kwamba katika tamko hilo la kanuni zilizotiwa saini tarehe 19 Julai katika mji mkuu wa Katari, pande hizo mbili ziliazimia kuanza mazungumzo ya amani ifikapo Agosti 8. Hata hivyo, hadi jana hapakuwa na dalili ya kuanza kwa ufanisi wa mazungumzo hayo. Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 8 2025, Alhamisi AFC M23 ilikuwa imetangaza tayari kwamba wajumbe wake walikuwa hawajaenda bado Doha. Ujumbe wa serikali ya Kongo ulikuwa ungali bado mjini Kinshasa hadi asubuhi ya leo. Kwa upande wa AFC M23, msimamo unaonekana kuwa mkali zaidi. Wawakilishi wao walifika Alhamisi mjini Bukavu. Ujumbe wa AFC M23 umedai kwamba utarejea kwenye mazungumzo huko Doha ikiwa wafungwa wao waliozuiliwa na serikali ya Kongo wataachiliwa. Lakini serikali ya Kongo inaamini kwamba bado haujafika wakati wa kuachilia wafungwa hao na kwamba hatua hii ni suala la mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika moja kwa moja. Wakati huo huo, takribani watu wanne wamepoteza maisha katika mapigano makali yanayoripotiwa tangu Alhamisi katika maeneo ya Walungu na Kabare katika jimbo la Kivu Kusini kati ya wapiganaji wa AFC M23 na Wazalendo. Kule Walungu, mapigano hayo yamefanyika haswa katika vijiji vilivyoko kati ya eneo la Walungu Center na Kaniola, na huko Kabare mapigano yamefanyika katika vijiji vinavyopatikana kati ya Kavumu na mbuga ya wanyama ya Kahuzu huko Biega. Baraza jipya la mawaziri bila vigogo wa upinzani kutoka nchini humo Kongo pamoja na jeshi la waasi wa M23, taarifa zinadai kwamba Miki Mutiki ni mwanaharakati wa shirika la raia katika jimbo la Kivu Kusini, anazitaka pande zote kuweka kando hali ya kujipendelea ubinafsi na kuendelea na mazungumzo hayo kwa maslahi ya Wakongo. Tunachokiona si cha kutia moyo, lakini wakati inaturudisha kwenye mapigano tu. Ijapokuwa tuliona saini tofauti huko Washington na Doha, tulianza kuamini kwamba hatimaye tutapumua, lakini sasa amesikitika Mutiki. Haya yakijiri, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi alitangaza muundo mpya wa serikali ya Kongo inayoundwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa yenye mawaziri 53 dhidi ya ile ya zamani iliyokuwa na mawaziri 54. Ingawa mawaziri kadhaa wanahifadhi nyadhifa zao, marekebisho yamefanywa na sura mpya zimejiunga na serikali hiyo. Mfano ni waziri mkuu wa zamani Adolphe Muzito aliyetajwa kwenye wizara ya bajeti, Floribert Anzulu aliyeteuliwa kusimamia mtangamano wa kikanda, Guillaume Ngefa kwenye wizara ya sheria, huku Marie Niange Ndambo akiwajibika kwenye sekta ya mazingira. Julie Mbui ataongoza wizara maalum ya nyazifa. Michelini Oombahe anateuliwa kusimamia kwenye sekta ya jinsia, familia na watoto, huku Grace Emi Kutinho anakuwa waziri wa vijana na Eliezeri Ntambwe ameteuliwa kuwa waziri mjumbe wa ulinzi na masuala ya wanajeshi wa zamani. Lakini hata hivyo, Albert Matabaro ni msemaji wa chama cha upinzani cha ECIDE cha Martin Fayulu katika jimbo la Kivu Kusini, anasema hatarajii mabadiliko yoyote kufuatia serikali hiyo, huku akisema sisi hatutegemei kitu chochote sababu ni serikali iliyoundwa na wale wale ambao hawajali maslahi ya raia. Martin Fayulu hakukubali kuwa mwanachama wa serikali hiyo, kwa hivyo itashindwa muda sio mrefu, alisema Matabaro. Wakongo wengine wanaamini kwamba ingekuwa heri kusubiri matokeo ya mazungumzo ya sasa kati ya AFC M23 na serikali ya Kongo au mazungumzo mengine yanayotarajiwa chini ya uongozi wa maaskofu wa kanisa Katoliki na Kiprotestanti ECC-Senko.
nchini Kongo ili kuunda serikali ya umoja wa mataifa. Na mwanahabari naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikuletea taarifa za kimataifa kutoka nchini Kongo, huku nchi hiyo ya Kongo na M23 waraumiana baada ya mazungumzo ya amani kuweza kukwama. Nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili uwe mwanafamilia kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa sina la ziada. Ulikuwa nami nilikuletea makala haya, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutokea hapa sina la ziada, nikuage na nikutakie siku njema. Bye bye.